Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu inaendelea leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania, huku macho ya kisiasa na ya kimataifa yakielekezwa zaidi kwenye mwenendo wa kesi hiyo na kile ambacho uamuzi wake unaweza kumaanisha kwa mustakabali wa demokrasia nchini. Lissu ambaye ni mmoja wa viongozi wakuu wa upinzani nchini Tanzania amekuwa kizuizini tangu alipokamatwa Aprili 2025 na anakabiliwa na shtaka la uhaini, kosa ambalo linabeba adhabu ya kifo chini ya sheria za Tanzania. Lakini zaidi ya shtaka lenyewe, kesi hiyo imegeuka kuwa mjadala mpana kuhusu uhuru wa kisiasa, uhuru wa mahakama, haki ya mshtakiwa kupata usikilizaji wa haki na nafasi ya upinzani katika mfumo wa demokrasia Tanzania. Kwa upande wa mashtaka, kesi ni swala la jinai linalopaswa kuamuliwa kwa ushahidi na sheria. Lakini kwa upande wa Chadema na sehemu ya mashirika ya haki za binadamu, kesi hiyo imekuwa ikitazama katika mazingira mapana zaidi ya kisiasa yaliyotanguliwa na uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Tundu Lissu alikamatwa baada ya kuendelea kusisitiza madai ya kufanyika kwa mageuzi ya uchaguzi. Chadema nayo ilikuwa imeshinikiza mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi kabla ya kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Baadaye chama hicho kilizuiwa kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 baada ya kutokidhi masharti ya kusaini kanuni ya maadili ya uchaguzi kwa mujibu wa mamlaka. Hivyo kesi ya Lissu haijaendelea kutazamwa kama kesi ya mtu mmoja pekee. Kwa wafuasi wake ni kesi inayohusisha mustakabali wa upinzani. Kwa serikali ni swala la utekelezaji wa sheria na mamlaka ya mahakama, na kwa jumuiya za kimataifa swali limekuwa kama Tanzania inaweza kuhakikisha kwamba kesi yenye uzito mkubwa wa kisiasa inaendeshwa kwa viwango vya haki vinavyotambuliwa kimataifa. Moja ya masuala yanayoibua mjadala mkubwa ni namna Lissu anavyopata fursa kuwasiliana na mawakili wake na kushiriki katika maandalizi ya utetezi. Katika kesi nyingine inayohusisha na mazingira ya kifungo chake, mawakili wake waliwasilisha malalamiko kuhusu vikwazo walivyosema wanakutana navyo wanapojaribu kushauriana naye akiwa gerezani. Mahakama Kuu imesikiliza ushahidi kuhusu swala hilo. Shirika la American Bar Association pia limechapisha tathmini ya awali kuhusu masuala ya haki ya kesi ya Lissu, ikiangalia miongoni mwa mambo mengi ya haki ya maandalizi ya utetezi na viwango vya kimataifa vya kesi ya haki. Kwa nini kesi ya Tundu Lissu imekuwa kipimo cha demokrasia? Demokrasia haiishii kwenye kupiga kura, inahusisha pia uwezo wa vyama vya siasa kushindana, uhuru wa kujieleza, haki ya kukosoa serikali, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa mahakama na uwezo wa taasisi za dola kufanya kazi bila shinikizo la kisiasa. Ndio maana kesi ya Lissu imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu na taasisi za kimataifa. Amnesty International kwa mfano iliwahi kuitaka serikali ya Tanzania kumwachilia Lissu bila masharti na ikaeleza wasiwasi kuhusu mazingira ya ukandamizaji wa kisiasa iliyokuwepo wakati wa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Human Rights Watch pia imeeleza wasiwasi kuhusu mazingira ya kisiasa na haki za binadamu nchini Tanzania katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini kuna swali kubwa zaidi, nini kitatokea baada ya kesi? Hapa ndipo kesi ya Lissu inapoanza kugusa moja kwa moja mustakabali wa siasa za Tanzania. Iwapo Tundu Lissu ataachiliwa au kuondolewa mashtaka, hatua hiyo inaweza kufungua nafasi mpya kwa mazungumzo ya kisiasa na kuimarisha wito wa maridhiano. Lakini iwapo kesi itaendelea kwa muda mrefu au itaishia katika hukumu kali dhidi yake, presha kutoka ndani na nje ya Tanzania inaweza kuongezeka. Na Chadema tayari imekuwa ikiweka mkazo kwamba haki za kisiasa na mageuzi ya uchaguzi ni sehemu muhimu ya mchakato wa maridhiano nchini.